Singeli anayekuja kwa kasi almaarufu kama MDOGO SAJENTI ametangaza kuahirisha kwa muda kidogo kuachia wimbo wake mpya ambao unajulikana kama Mapenzi Basi, ambao awali ulipangwa kutoka siku ya Ijumaa hii. Kwa mujibu wa taarifa aliyoitoa kupitia ukurasa wake wa Instagram, sasa wimbo huo unatarajiwa kutoka tarehe 15 ya mwezi huu wa 8. MDOGO SAJENTI ameeleza kwa masikitiko kuwa amekumbwa na changamoto kubwa katika usimamizi wa kazi zake za kidijitali, yaani mitandao ya kijamii. Amesema kuwa watu waliokuwa wakimsimamia akaunti zake za mitandao ya kijamii na majukwaa ya kidijitali wameziuza kwa watu wengine bila idhini yake. Hali hiyo imemfanya apoteze umiliki wa kazi zake zikiwemo video na nyimbo zilizopita kama Mazombi. Licha ya juhudi za muda mrefu kurejesha akaunti hizo, amekiri kuwa hazikuzaa matunda na hivyo kuamua kumwachia Mungu na kuanza upya safari yake ya muziki. Ameomba mashabiki wake kumuunga mkono kwa kufuatilia akaunti zake mpya zilizopo kwa jina la @MdogoSajenti TZ katika majukwaa yote ya kidijitali ambayo ni kama Instagram, YouTube, Facebook na maeneo mengine. Amesisitiza umuhimu wa mashabiki wake kuendelea kumpa nguvu kwa kufuatilia, kusubscribe na kusambaza kazi zake ili kufanikisha safari yake mpya ya muziki. Ikumbukwe dogo huyu kipindi anatoka alikuwa pamoja na Dogo Pateni ambao wote walikuja wakagawana kutokana na skendo za hapa na pale zilizotokea hapo kati, na mwisho wa siku Dogo Pateni yeye akaendelea na shughuli zake na huyu dogo akaendelea na shughuli zake. Lakini MDOGO SAJENTI hapo juzi watu waliokuwa wakisimamia kazi zake wameweza kumfanyia tukio la ajabu ambalo hakutarajia kwa kuziuza zile akaunti zake zote za mitandao ya kijamii kwa watu wengine bila idhini yake. Ikumbuke akaunti hizi zimekuwa zikitumiwa na wasanii kuweza kujiweka karibu na mashabiki zao, kuingiza kipato, kwa sababu mitandao hii ndio sababu ya wao pia kutengeneza pesa na kuingiza pesa katika kazi zao. Usisahau kusubscribe, like na comment.